Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amewataka wasanii wa Tanzania kutumia muda wao vizuri na kuachana na malumbano ili kupata muda wa kutengeneza kazi zenye ubora na mvuto kwa watazamaji na wasikilizaji. Ametoa kauli hiyo Dar es Salaam wakati akizungumza katika hafla fupi iliyoandaliwa na kampuni ya MultiChoice Tanzania kuonesha mafanikio na mipango yake katika sekta ya sanaa.
Igo kama lote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na mimi nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na neema zake. Lakini nitumie nafasi hii kwanza kutoa shukrani zangu kwa DSTV kwa kuandaa tukio hili muhimu la kihistoria, na ukiona nyuso zetu kila mmoja wetu unaona tunafurahia kuwa hapa. Kwa kweli DSTV imeupiga mwingi, tukio limeandaliwa vizuri. Tunawashukuru sana kwa kutukutanisha. Kiukweli nimeona nisikose tukio hili la muhimu kwa sababu DSTV kwa kweli mmetupa furaha kuona ndoto za serikali za kuendeleza sekta ya filamu zinaungwa mkono na kampuni ya DSTV. Kampuni hii imekuwa ikifanya program za kutoa mafunzo, mitaji ya kuzalisha filamu na hata baadaye kununua kazi za wasanii wetu kwa ajili ya kuzirusha kwenye chaneli zao. Kwa niaba ya wadau wa filamu nchini, wasanii na wadau mlioko hapa, tunasema asanteni sana kampuni ya DSTV Tanzania. Kampuni ya DSTV inaongozwa na viongozi ambao kusema ukweli ni mahiri na ninaamini tutaendelea kushirikiana kufanya mambo makubwa. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu anatambua na anathamini fursa zilizopo katika tasnia za sanaa na michezo. Mheshimiwa Rais anajua namna zilivyokuwa kubwa, potential yake anaifahamu, na ndio maana kwenye upande wa political will, nyinyi ni mashahidi, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kila kukicha mnaona anatupatia maelekezo mbalimbali, anataka tuwe wabunifu, anataka tuwe na karibu na nyinyi, anataka tuishi na kutatua changamoto ambazo zinawakabili katika hii tasnia ya sanaa na utamaduni. Kwa hiyo kuanzia Mheshimiwa Rais wetu na serikali anayoiongoza tumejipanga kuleta mageuzi katika tasnia ya sanaa, michezo na utamaduni. Na katika hili ndani ya muda mfupi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametupatia bilioni 1.5 kuhuisha mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni ili uanze kusaidia wasanii wetu. Kwa tumejipanga na nyinyi najua mmejipanga. Wito wangu kwenu wasanii wetu wa Tanzania, muda tuutumie vizuri. Leo sisi ni vijana, majira ya kesho tutakuwa wazee. Tutumie muda wetu wa ujana, tuwe productive. Kama ni msanii basi jikite katika eneo lako, na sisi serikali tuko tayari kushirikiana na wewe, malengo yako yatimie, na yanapotimia vizuri basi unawasaidia na wengine, kwa sababu kila activity ya sanaa inahitaji watu zaidi ya mmoja katika kufanikisha sanaa hiyo. Kwa hiyo sisi kwa upande wa serikali na mimi kama waziri mwenye dhamana, wito wangu kwenu wasanii, mpendane, mshirikiane, tusiwaone kila siku mkiwa katika malumbano. Muda unatuacha ndugu zangu, tushirikiane ili tuweze kujenga tasnia hii ya sanaa, iweze kutusaidia, iweze kusaidia jamii, iweze kusaidia nchi yetu.